Roho Mtakatifu ana sifa zote za kuwa Mungu. Roho Mtakatifu ana sifa zote za kuwa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia Roho Mtakatifu tunazungumzia Mungu ndani ya mwanadamu. Pia lazima ukumbuke jambo moja. Zamani watu walikuwa wanaongozwa na amri na sheria zilizoko nje, lakini sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu. Zamani walikuwa wameandikiwa kwamba usizini kwenye kibao, usiibe, usifanyeje. Matendo ya sheria walikuwa wameandikiwa katika ubaoni, na hayo matendo yalikuwa ndivyo walivyokuwa wanaongozwa. Lakini kwa sasa hivi sasa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hatuna haja tena ya kuambiwa hiki ni dhambi, bali Roho Mtakatifu aliyekuwemo ndani yetu ndiye anayetuambia hiki ni dhambi, hiki ni dhambi, usifanye.